Polisi wa kupambana na jinai wameanzisha uchunguzi wa kisa ambapo sanduku lililokuwa limejaa noti bandia lilipatikana limetupwa na watu wasiojulikana katika barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi. Yamkini waliokuwa wakitekeleza au wakitengeneza fedha hizo hawakuwa wamemaliza, kwani fedha hizo zilikuwa zina kasoro hapa na pale na zilipatikana karibu na hospitali ya Coptic katika barabara maarufu ya Ngong.
Polisi walifika hapo na kuchukua fedha hizo baada ya kupigiwa simu na raia. Fedha hizo zilipatikana pamoja na kemikali zinazotumiwa kuosha fedha bandia. Akiongea katika kituo cha polisi cha Kilimani, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kilimani na Kibera, Lucas Ogara, alisema kuwa bado hawajafanikiwa kujua wahusika waliotupa pesa hizo, lakini wangali na matumaini ya kuwanasa.
Hii inatokana na ile mkakati tumeweka kama timu ya Kilimani, wale unaona wamesimama hapa. Tumejua ya kwamba hii area imekuwa dominated na watu ya kutengeneza pesa ile tunaita ni fake, na kitu imeanza tangu zamani, imeanza mbali sana, but sasa kwa vile tumekuwa a bit serious and keen, ingawaje hatupigi kelele na tuoneshe mtu, hii ni njia ya kwamba it is a signal that people are now surrendering. The DCI will take over and atazipeleka kwa laboratory to check because tuko na cases kama hizi before.